Tukasema sisi ni break dance, robot nini. Sasa ndio hiyo sasa hivi nimeamua niifanye kwa ajili ya kizazi cha sasa, wajue kwamba zamani kulikuwa na watu na watu walikuwa wanafanya vitu kweli kweli. Kwa sababu unapozungumzia dance sio hii ambayo sasa hivi ya mashakers wanafanya. Sisi tunazungumza dance, mtu akitoka pale kapungua uzito, kapungua uzito, mtu anacheza nyimbo mbili, ukija kumpima kesho unaweza kumkuta kwamba kama alikuwa na kilo 40 45, sasa zinashuka, anaweza kupunguza hata kilo 3. Nikaona kuna umuhimu wa kuwakusanya wenzangu, na kweli nimewakusanya, nikaongea nao, nikawaambia bwana, nataka nianzishe mashindano ya disco. Wameitikia kwa kweli. Na mashindano hivi ninavyokuambia ndio fainali yenyewe ambayo itakuwa tarehe 9 mwezi huu ambao tunao, mwezi wa 8, siku ya Ijumaa, hapa hapa ndani ya Mercury Park, na bingwa ataondoka na pikipiki, zawadi kubwa kuliko zote ambazo hazijawahi kutolewa katika mashindano tangu sisi tunacheza mpaka sasa hivi, kwa mashindano yote tunayosikia kwa madogo madogo, kwa sababu unazungumzia zawadi ya takriban milioni 2.5. Mshindi wa pili atapata kifuta jasho ambacho kina thamani ya 300,000. Wa tatu ataondoka na 200,000 kama kifuta jasho. Wengine wote waliobaki watapata 50,000 50,000, kama tunaweza kusema ni nauli kama kifuta jasho ndio hizo. Na kutakuwa na show ya live performance Super Nyamwela, atakuwepo Kine Lubiso. Haya hayana kiingilio, haya kutakuwa una complimentary maalum ambazo zitawatambulisha hawa ni watu wa aina gani, wanatakiwa wakae wapi, na wengine wote wataruhusiwa, lakini wale ambao tutawatengenezea mazingira mazuri jinsi gani ya uingiaji ndani. Target kubwa ni kwamba tunataka hadhi ya mziki wa disco au kurudisha mziki wa disco uwe na heshima, uwe na hadhi kama ilivyokuwa zamani.